Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Dar24 Media katika News Update, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Jina langu ni Consolata Msungu, karibu tuwe sote. Jeshi la Chad limetangaza kuwa rais wa nchi hiyo Idriss Déby amefariki baada ya kupata majeraha kwenye mapambano dhidi ya waasi. Deby alienda mwishoni mwa wiki kuvitembelea vikosi vya nchi hiyo ambavyo vinapambana na waasi kaskazini mwa nchi hiyo. Waasi hao wamevuka mpaka wakitokea Libya. Kifo chake kimetokea ikiwa ni saa chache tu tangu matokeo ya awali ya uchaguzi uliofanyika Aprili 11 kuonyesha kuwa anaongoza kwa asilimia 80 kwa ushindi huo, ambapo Deby angeongoza nchi hiyo kwa awamu 6 mfululizo. Serikali na bunge vimevunjwa na sasa baraza la kijeshi ndilo litakaloongoza nchi hiyo kwa kipindi cha miezi 18 ijayo. Wafanyabiashara katika soko la mawasiliano wamesema kuwa hali ya biashara kwa msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ngumu, wanunuzi wa bidhaa ni wachache ukilinganisha na mwaka uliopita. Wakizungumza na Dar24 Media, wafanyabiashara hao wamesema kuwa bei za bidhaa za futari kama viazi, magimbi pamoja na mihogo kwa mwaka huu hazijapanda sana, na katika upande wa viungo kama vitunguu, karoti, pilipili na nyanya vimepanda bei kwa kiasi kikubwa kutokana na hali ya mvua zinazoendelea.
Sio mbaya sana, maana kuna kupanda, kuna kushuka, ila baadhi ya vitu sasa hivi sokoni kidogo bei imekuwa juu. Kwa mfano vitunguu, nyanya kidogo vimekuwa bei imepanda, na hii inatokana na uhalisia wa hali ya hewa kutokana na mvua, maana vitu vingi vinatoka mkoani. Kwa hiyo unakuta vitu kama vitunguu vinaharibika kwa wepesi na ukaukaji wake unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo mauzo yamekuwa kidogo yako juu kidogo ukilinganisha na vitu vingine kama viazi, karoti na matunda, kidogo angalau bei yake sio mbaya sana.
Aidha, mchumi Innocent ameelezea mfumuko wa bei katika biashara kwa ujumla, lakini pia kwa nini kuna muda biashara inakuwa ngumu, ambapo amesema kuwa mizunguko kama hiyo katika upande wa biashara ni hali ya kawaida.
So asante, nipenda kuzungumzia hili suala la kwanza mfumuko wa bei, lakini pia suala la biashara kuwa ngumu kwa kipindi hiki. Ukizungumzia suala la mfumuko wa bei, mfumuko wa bei ni kuongezeka kwa jumla kwa bidhaa na huduma katika nchi, na huwa inapimwa kwa kiwango cha asilimia. Ilipofika mwezi Februari kiwango hicho kilikuwa kinasoma asilimia 3.5, asilimia 3.3. Wakati ilipofika mwezi March ilifika 3.2, kwa maana kwamba mfumuko wa bei ulipungua kwa kiwango cha asilimia 0.1. Tafsiri yake ni kwamba bei za vitu kwa mwezi March zilikuwa chini zaidi ukilinganisha na zile za mwezi February. Kwa hiyo kwa tafsiri yake ya ujumla ya kiuchumi ni kwamba maisha yamekuwa afadhali kwa kiwango fulani kwa mwezi March ukilinganisha na mwezi February. Sasa nikizungumzia swala la biashara kuwa ngumu, kwa kawaida huwa kuna kitu nakiita ni cycles of business au mizunguko ya biashara. Mwezi Machi, mwezi April, mwezi Mei, mwezi June ni miezi ambayo kwa kawaida bidhaa nyingi zinakuwa zinapungua, hasa zile za kilimo, kwa sababu ndio kwanza bidhaa zinakuwa zinavunwa au ndio kwanza zinakuwa ziko zinaishia kwenye hatua ya mwisho ya kukomaa. Kwa unakuta bidhaa nyingi ambazo ni za mazao sokoni zinakuwa zimepungua. Kwa definitely kipindi chote hiki kuanzia mwezi January, February na March, watu lazima waseme biashara ni ngumu kwa sababu ya upungufu wa usambazaji wa bidhaa hizo muhimu. Lakini ukienda Ikianza kufikia mwezi Mei nafikiri June, Julai, August mpaka Septemba unakuta tayari watu wameshavuna, kwa hiyo mazao yako mengi, na kwa kiwango kikubwa unakuta watu wanaweza kasema mzunguko wa biashara ni mzuri kwa sababu ya uwepo wa hizo bidhaa muhimu za vyakula au za mashambani. Lakini unaposema biashara imekuwa ngumu, watu wanaenda mbali zaidi kwa kuelezea namna ambavyo ununuaji wa bidhaa hizo unafanyika. Sasa of course kwa nchi ambayo pengine mishahara na vipato vya wananchi havijakuwa, definitely lazima watu waseme mwaka huu mzunguko wa biashara sio mzuri ukilinganisha na mwaka uliopita. Lakini hii ni mizunguko, kama ukiniuliza mimi, ni mizunguko ya kawaida kabisa ya biashara ambayo watu wanakuwa nayo, na hata ukiwauliza watu mwaka kesho ikifika kipindi kama hiki watakwambia mwaka jana ambao ni mwaka huu ni afadhali kuliko mwaka huo utakaokuwa umekuja. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa, na nadhani huo ugumu ambao wanausema utapungua na kuondoka kabisa kwa kadri siku zinavyokwenda mbele.
Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amewataka wabunge kuacha kumtwisha mzigo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa vitu ambavyo hakuahidi. Dr. Tulia ametoa kauli hiyo leo Aprili 20, 2021 bungeni jijini Dodoma, akibainisha kuwa Rais Samia hakuahidi kuhusu shilingi milioni 50 kila kijiji na kutaka kiongozi mkuu huyo wa nchi asipewe mizigo ambayo hawezi kuibeba. Ameeleza hayo kutokana na taarifa ya mbunge wa viti maalum CCM Agnes Marwa aliyoitoa kwa Kunti Majala wa Chadema. Katika mchango wake, Kunti alitaka kujua shilingi milioni 50 kwa kila kijiji ziliishia wapi na kwa nini serikali haiwaelekezi ukweli wa Tanzania. Na Agnes alisimama kumpa taarifa kwamba ahadi hiyo itatekelezwa na Rais Samia Suluhu Hassan, kuwataka Watanzania kutokuwa na hofu.
Ila waheshimiwa wabunge, tusianze kumtwika rais wetu mambo ambayo hajaahidi. Ikiwa ni pamoja na hili la milioni 50 halipo kwenye ilani aliyokuwa na inadi 2020 2025. Tuelewane vizuri kwamba mbunge ameamua kuweka mchango wake hapo kwa maana ya 2015 2020. Watu wasije wakaanza kumdai Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ameahidi milioni 50 kila kijiji. Hiyo ahadi haipo kwa sababu alipita kwenye majimbo yetu na hakusema hilo, na ilani yetu haisemi hivyo.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Ummy Mwalimu amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Sengerema mkoani Mwanza Magesa Boniface ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili. Waziri Ummy amechukua hatua hiyo baada ya kupokea malalamiko juu ya ubadhirifu wa fedha za miradi katika halmashauri ya wilaya Sengerema kutoka kwa wananchi na viongozi mbalimbali wa halmashauri hiyo. Aidha, tuhuma hizo zimeelekezwa kwa mkurugenzi huyo pamoja na wakuu wa idara ambao wanadaiwa kushirikiana kufanya ubadhirifu wa fedha za umma zilizotengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Pamoja na kumsimamisha kazi mkurugenzi huyo wa halmashauri ya Sengerema, Waziri Ummy pia amemwagiza Katibu Mkuu TAMISEMI kuunda timu ya kuchunguza tuhuma hizo. Na mtazamaji wa Dar24 Media, mpaka kufikia hapo hakuna la ziada, lakini kwa mengine mengi endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, andika Dar24 News. Lakini pia tembelea YouTube channel yetu, andika Dar24 Media, bila kusahau kupitia simu yako ya mkononi pakua app, andika Dar24. Utapata yale yote tunayokupatia kupitia Dar24 Media. Ulikuwa nami Consolata Msungu, nikutakia wakati ulio mwema.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.